Karibu tunaingia katika mdahalo wetu, lakini labda niangazie jumbe zako mbili tatu. Vile vile una fursa ya kuweza kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwenye Twitter @LoftyMatambo, @KTN News. Tumia alama ya reli ya leo mashinani, maoni yako kuhusiana na mfumo mpya mtaala wa elimu na haswa shule za chekechea zidhibitiwe namna gani kuanzia miaka 4, ama waruhusiwe watoto waende shuleni wakiwa umri mdogo kama Waziri Katana Gona anavyosema, ili waweze kuchangamsha ubongo wao. Lakini mbali na hayo, kuna wengi ambao wanazungumzia taarifa zetu za leo. Kwa mfano, John Gogni Walker anasema kuuliza tu, kwani wenye nchi sasa wameamua waachiwe hii ama waachie hii nchi wananchi. Labda anazungumzia masuala ya kotini, kama Elijah Kathuru ambaye anasema Wambora karibu afisini, imekuwa vizuri sana, umeweza kuishinda kesi hiyo. Frederick Omukangala anasema mimi nimeinua mikono, manake inaonekana hakuna vita ambavyo bwana Martin Wambora anashindwa, vyote anashinda. Kumbuka ndo gavana wa kwanza kabisa kuweza kupambana na lile shoka la kutaka kumng'oa mamlakani mara tatu katika kipindi chake cha kwanza alipokuwa gavana wa Embu kabla ya kuchaguliwa tena. Naam, hayo tu yaache, endelea kutuma jumbe zako kuhusiana na masomo ya chekechea. Bwana Waziri, karibu tena.
Asante.
Na labda swali ambalo tungeuliza tu ni kuhusiana na namna gani tulikuwa tunazungumza kuhusu kumfunza umbwa wa zamani mbinu za kisasa.
Naam.
Kuna walimu ambao wamekuwa wakifundisha kitambo, wengine hawaja kwenda hata shule na wako ndo wanaendeleza kufundisha ama wanaendelea kufundisha watoto wetu. Mmewachukua, mmewaachisha kazi, mnawaleta vipi katika mfumo mpya
La kweli ni kwamba tumewachukua walimu hawa na kule Kilifi County sisi tulikuwa na walimu 666. Mwanzo tulikuwa tumewaajiri katika mpango wa contract, lakini sasa hawa walimu hawa tumewachukua kama wafanyikazi kamilifu wa county wa kudumu.
wa kudumu?
Pia juu ya hayo tutaajiri kama walimu takriban 334, kusudi ni kuchukua ule mzigo wa kuwalipa walimu ilichukuliwe na serikali ya county na kuwapunguzia wazazi ambao wanaleta watoto wao katika shule za chekechea ule mzigo wa kulipia karo.
Sasa Bwana Waziri, mnawachukuaje na ni watu ambao walikuwa hawajajifunza, hawajui mfumo na kwendaje, ni ile tu ya kubambanya bambanya kule nyumbani?
Naam, hawa ni wale walimu ambao walipata mafunzo hususan ya kufundisha katika kitengo cha shule za chekechea. Aidha wamepata masomo mpaka kufikia kiwango cha diploma katika masomo ya shule za chekechea, lakini sasa hivi ni vile tu kuwarekebisha ama kuwaelekeza katika ule mpango wa mtaala mpya. Lakini ni hao walimu ambao wana zile mbinu msingi za kufundisha watoto wa chekechea. Kwa hivyo katika ile mpangilio ambayo tuko nayo ni kwamba tunabunisha mbinu za kuwatoa katika ile hali ya kwamba je, lazima niwafundishe watoto hesabu gani ama nataka niwafundishe watoto hali ya kubunisha, hali ya ubunifu. Na tunasema sasa hivi tunawapatia walimu msaada na mipangilio ya kuwapatia hata vifaa ambavyo ni muhimu katika mpangilio wa kisasa. Ni watoto tutawafanya vipi wawe wabunifu? Ni vitu gani vya kuchezea sasa, vile vidude ama vibonzo ama utumizi wa vifaa tofauti tofauti, ili watoto wakaweza kushirikiana katika michezo na mwalimu akaangalia ubunifu wao. Aidha mtoto huyu anaonekana ana mwelekeo wa kuwa fundi ama mtoto huyu anaonekana ni mtu msemaji mzuri. Kwa hivyo hawa walimu ama mtangazaji kama wewe ama hata mwisho wake mtoto ambaye labda atakuwa mhandisi.
Awe mtangazaji kama mimi.
Kwa hivyo tunaangalia wale watoto bila kuwaambia kuwa kitu fulani, tunaweza kupatia yale mazingara ili kuchipuza ule uwezo wao wa kiasilia, na mwalimu asiende kusumbua ile hali ile, kwa sababu yeye anataka kuambia lile ambalo anataka kuambia, bali aachie vile talanta zichipuze zenyewe kwa kusudi ya kuweka ule mazingara ambayo ni ya muhimu, huyu mtoto akaweza kuonesha ama kubainisha ule talanta zake.
Aha. Ili waweze kuchipuza ule uwezo wao wenyewe. Aha. Baadhi ya maswali ambayo nayapokea watazamaji wangu ni kuhusiana na jinsi kaunti mnavyodhibiti hizi shule binafsi ambazo zinachipuka kujifanya wanafunzi wa watoto, lakini wengine labda hawana mwelekeo kamili. Kule Kilifi mwadhibiti vipi?
Katika shule zote ambazo ni za kibinafsi, sisi jukumu letu kama kaunti ama wizara ni kuhakikisha kwamba kwanza tumezisajili, na katika kabla ya kusajiliwa la muhimu lazima zile shule ziwe na vigezo fulani ambazo lazima watimize. Na pia kuna kitengo cha kuangalia ni vipi yale mafunzo yanaendeshwa katika zile shule. Kwa hivyo tunawafuatilia na kuona kwamba mafunzo yote ambayo yanaendelea katika shule za kibinafsi yanawiana sawa Na yule mwelekeo wa huu mtaala mpya. Na si wenyewe tukaridhika kwamba hakuna tofauti mtoto ambaye ameenda shule ya ile ya raia ama ya public na ile shule ambayo ni ya kibinafsi, wanapata yale masomo ambayo yanawiana sawa.
Ni ya binafsi
Kwa hivyo tuko na mpango ya kwamba hatusemi kwamba sisi tumeegemea tu upande mmoja. Tunafuatilia kabisa kwa sababu tuna ile kitu tunaita quality assurance. Hawa maafisa wetu wanaenda kuona kwamba yale mafunzo yanayopelekwa pale katika shule hizi yako sawa sawa, katika ubora, si bora mafunzo.
yako katika ubora na si bora mafunzo. Aha, mtazamaji una swali kuhusiana na shule za chekechea, ewe mkazi wa Kilifi, muulize waziri wako Bwana Katana Gona.
Naam.
Na vile vile kama uko na swali tu kuhusiana na kuanzisha shule chekechea na matatizo ambayo yanakumba hizi shule ambazo mnaziita baby class. Muda mfupi narudi kumalizia mdahalo, lakini usiende mbali, tutachukua pumziko fupi kidogo.